Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kichwa cha habari hapo juu kinasema mambo manne haya mwenye kuyafanya atajengewa nyumba peponi iliyopambwa kwa dhahabu na iliyopambwa kwa fedha. Kwa mtu atakayefanya mambo manne tu haya. Tena ukiangalia ni simple sana mambo haya manne. Yashike, yakamate na uende ukayafanya inshallah. Na kabla sijawaletea mambo manne haya, niwape taarifa kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kitabu cha dua. Kile kitabu kimekamilika tayari, bado mambo madogo madogo kuyakamilisha. Nafikiri tarehe 1 mwezi wa 5 kitabu hiki ndio kinazinduliwa rasmi, na gharama ya kitabu hiki ni shilingi 10,000, lakini kitapatikana kwa mtindo wa PDF. Bi maana wale wanatumia WhatsApp, kitabu hiki kitatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Haijalishi unakaa hapa Dar es Salaam, haijalishi unakaa Kenya, Mombasa, Oman, Dubai, wapi popote ulipo duniani, kitabu hiki utakipata. Na nimekusanya dua zote ambazo tumeanza kufundisha katika darasa zetu, nimeziweka ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo wewe sasa hivi usihangaike, subiri tu kitoke ukipate, ili upate dua zote, na zipo katika lugha mbili, Kiarabu na Kiswahili. Inshallah utakipata kitabu hiko kwa gharama hiyo. Weka oda yako mapema, tarehe 1 ndio kinatolewa. Na namba kuweka oda ni hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Jambo la mwisho kabla tujaenda katika darasa zetu, ni waombe wale ambao wanaipita katika darasa zetu lakini bado hawajasubscribe, basi wasubscribe, kwa sababu faida yake kila mada tukitoa wanakuwa watu wa mwanzo kupata mada kama hiyo, na kila darasa tukileta basi mtu huyu anakuwa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Na yule ambaye anapita bila kulike, basi nimuombe like vile vile inshallah. Na watu hawa mara nyingi wanawafanyia dua mimi kila ninapomaliza darasa zangu, kwa wale ambao wanapita video zetu kisha wakalike, kwa sababu hawa wanaonekana kupenda kile ambacho sisi tunakifanya. Basi sisi cha kuwalipa hatuna, malipo yetu ni kuwafanyia dua. Ndio maana kila ninapomaliza darasa zangu huwa ninawasomea watu hawa Alam Nashraha moja kwa ajili yao inshallah. Ndugu zangu, sasa tuingie katika yale mambo manne ambayo mja kama akiyafanya basi atapata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini atajengewa nyumba na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala peponi, nyumba iliyopambwa kwa dhahabu, nyumba iliyopambwa kwa almasi, kwa mtu mwenye kuyafanya haya mambo takriban manne. Tunaanza na jambo la mwanzo kabisa. Tunaanza na jambo la mwanzo kabisa katika haya manne, na tutakwenda katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man dakhala suq, man dakhala suq, yote au mtu mwenye kuingia sokoni, yani wakati unaingia sokoni, mtu mwenye kuingia sokoni, faqala la, fakasema mtu huyo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhairi wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu alfa alfa hasana. Mtume anasema mtu ambaye mwenye kuingia sokoni kisha akasema maneno haya ambayo kwamba nimesema hapa muda si mrefu, basi anaandikiwa mtu huyo mema 1000, mema 1000, bi maana alfa alfa hasana, maana anaandikiwa mema 1,000,000. Wa mahullahu anhu sayiat, na kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia mtu huyo madhambi 1000. Yani anaandikiwa mtu huyo mema 1,000,000. Hii ya kwanza, sehemu ya kwanza hii. Kuna yani anapata ngapi? Anapata 1,000,000. Umeona kwamba anapata 1,000,000 kwanza mema, lakini pili vile vile basi ana 1000, lakini vile vile anafutiwa mtu huyo madhambi 1000. Warafaa Allahu min darajatin fil janna, na mtu huyo anapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapandishwa daraja mtu huyo daraja 1000 kwa mtu mwenye kupita sokoni akasemaje? Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Basi anaandikiwa mema milioni na anafutiwa madhambi milioni na anapandishwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana mtu huyu mwenye kuyasema maneno haya anapata malipo ya milioni 3, milioni 3, milioni 3, milioni 3, milioni 3 anapata. Si maskhara shekhe wangu, jambo zito sana hilo. Yaani wewe umeingia tu ukasema maneno hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha katika kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vitu vya kuvishika, vitu vya kuvikamata, na anapandishwa mtu huyo daraja fi jannati alfa alfa darajati wa bana Allahu lahu baitan fil janna. Lakini isitoshe mtu huyo anajengewa nyumba peponi, anajengewa nyumba peponi. Hilo ni jambo la kwanza, mwenye kuingia sokoni kisha akasema maneno haya. Jambo la pili, Mtume anasema man qaraa qul huwallahu ahad 10 marra, mwenye kusoma qul huwallahu ahad mara 10, bana Allahu lahu baitan fil janna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo anamjengea nyumba peponi. Kwa mtu ambaye amekaa akasoma qul huwallahu ahad mara ngapi? Mara 10, basi Mwenyezi Mungu anamjengea mtu huyo nyumba peponi. Hiyo jambo la pili. La kwanza kwa mtu anaingia sokoni akasoma la ilaha illallah wahdahu mpaka mwisho. La pili kwa mtu mwenye kusoma qul huwallahu ahad mara 10. Bi maana kama utakuwa unasoma kila siku mara 10, wewe kazi yako ni kujengewa nyumba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume anasema man salla lillahi kulla yawmin wa laila 12 rak'a, kwa mtu mwenye kuswali kila siku rakaa 12, rakaa 12 zile za sunna zile, basi wallahi lazimu mtu huyo mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamjengea nyumba peponi, nyumba iliyopambwa kwa dhahabu, nyumba iliyopambwa kwa fedha. Na raka nne hizo, raka 12 hizo ni raka zipi? Sikiliza kwa makini. Zenyewe ni hizi: ni raka 2 kabla swati subhi, raka 4 kabla ya dhuhuri, na raka 2 baada ya dhuhuri, raka 2 baada ya maghrib, na raka 2 baada ya isha. Hizi ndizo raka 12 ambazo zimeelezwa kwa mtu mwenye kuswali raka hizi 12, basi atajengewa nyumba mtu huyo wapi? Peponi. Tena nyumba iliyopambwa kwa dhahabu, nyumba iliyopambwa kwa fedha, kwa mtu mwenye kuswali raka hizo 12. Jambo la mwisho la nne, man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote mwenye kujenga msikiti basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Katika hadithi nyingine anasema man bana lillahi masjidan walau kana saghira, kwa mtu mwenye kujenga msikiti hata kama utakuwa mdogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea mtu huyo nyumba peponi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ukitaka ujengewe nyumba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peponi, nyumba iliyopambwa kwa dhahabu, nyumba iliyopambwa kwa fedha, basi jitahidi sana yashike haya manne. Jambo la kwanza unapoingia sokoni kusema yale maneno la ilaha illallah wahdahu la sharika la mpaka mwisho. Jambo la pili kwa mtu mwenye kusoma qul huwallahu ahad kwa siku mara 10. Jambo la tatu kwa mtu ambaye atakayedumu na kuswali raka 12 kila siku zile tumezieleza ni raka gani. Na jambo la nne kwa mtu ambaye atakuja anajenga msikiti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo atamjengea nyumba peponi, atamjengea nyumba peponi. Tena sio nyumba tu, nyumba iliyopambwa kwa dhahabu, nyumba iliyopambwa kwa fedha. Na ukisikia nyumba peponi, ndugu yangu, usifikiri kama nyumba hizi ambazo tunaishi mimi na wewe. Nyumba ya peponi si maskhara, shekhe wangu. Nyumba ukisikia hii ni ya peponi si maskhara, si jambo la mchezo mchezo, shekhe. Kwa hiyo inshallah kila mmoja ajipinde ili awe miongoni mwa watu ambao watakayebahatika Kuipata nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo katuahidi. Tukiyafanya haya manne, basi nyumba hiyo tutakwenda kuipata biidhnillahi ta'ala. Kwa hiyo niwaombe insha Allah kila Muislamu ambaye kwamba ameyasikia manne ashike, aende akafanye kazi, awe miongoni mwa watu ambao wenye kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe miongoni mwa watu ambao wenye kupata bahati ya kujengewa nyumba na Mwenyezi Mungu peponi. Insha Allah kwa leo tuishie hapa. Kwa wale ambao hawajasubscribe darasa zetu hizi, video zetu, basi wasiache kusubscribe, na wale ambao wanapita naangalia bila kulike, basi vile vile na wao wasiache kulike, na insha Allah tukutane katika darasa lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.